Online TV.
Kukosa kuja Mkunduge nitakuwa sijawatendea haki. Bahati nzuri na mimi mlinipa ridhaa nikaongoza vipindi viwili ndani ya Mkunduge. Hamasa hamasa. Hebu tulieni, msianzishe mikutano mingine. Tulieni. Watakuja wazungumzaji wengine watashindwa kusema. Tulieni. CCM oye! Mlinipa ridhaa nikaongoza Mkunduge kwa vipindi viwili vya miaka 10. Tulifanya mambo mengi sana. Tena nataka niwaambie kitu. Siri ya kujengwa Mto Ng'ombe, yule pale Mheshimiwa Idi Hassan, hebu simama kwanza unyoshe mikono watu wakuone. Tulieni. Tulifanya utaratibu wakati maji yanajaa mpaka kwenye madirisha. Tulimwita Idi Hassan, tukachukua mikanda ya video, tukapeleka World Bank. Mungu akijalia ikaja mradi ukafanyika. Leo Mkunduge mnalala bila shida. Idi Hassan oye! Nani kama Idi Hassan? Tulifanya kazi kubwa kipindi hicho, na wananchi nyinyi mlikuwa mnahudhuria mikutano. Tunasaini jinsi gani tutajenga Mto Ng'ombe na mambo mengine. Kwa hiyo mimi nimekuja nawaambia, huyu Saidi mkimchagua kuna mambo mengine mazuri sana yatakuja, na tutamshauri ili aende sambamba afanye mambo mazuri zaidi. Aliniambia Saidi akiingia madarakani mambo yote ya serikali ya mtaa atafanya bure, kaniambia. Na mnakumbuka kipindi kile tulikuwa mihuri yote ndani ya serikali ya mtaa ilikuwa bure, na leo bure. Kwa hiyo tumpe kura nyingi Mheshimiwa Saidi siku ya tarehe 27. Bwana, nataka kuambia Saidi kafanya jambo moja kubwa sana, lakini wananchi wa Mkunduge wamefanya mambo makubwa zaidi. Hivi leo unavyoona alivyopendeza hao. CCM oye! Waheshimiwa, mgeni wetu rasmi, tutulie basi kidogo, tutulie hamasa.
Idi Azani hatujakuzoea hivyo.
Mgeni rasmi anataka kufanya jambo kwa muda mzuri, uende vizuri, anadi wagombea wetu. Kwa hiyo sasa tumpe nafasi. Nadhani si mnamkumbuka huyu?
Sana sana,
Mnamjua huyu? Anabaya. Anabaya.
subutu.
Mheshimiwa Idi Hassan, karibu sana azungumze na wananchi.
Waka waka waka.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa tawi mwenyeji ndugu yangu Jumanne, mwenyekiti wa kata, Mheshimiwa diwani, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wananchi wa kata ya Tandale, hususani mtaa huu wa Mkunduge, mabibi na mabwana, salama alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. CCM oye! Ndogo tu ya kuwanadi wagombea, lakini kabla sijawanadi nataka niwaambie kwa nini Chama cha Mapinduzi kimewasimamisha wagombea hawa kugombea nafasi hizi, na niwaambie utofauti baina ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, na tuwaambie pia ni kwa nini wewe mwananchi badala ya kuchagua vyama vingine uchague Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, kwanza tufahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunatafuta viongozi watakaoongoza katika mitaa yetu. Hivyo basi, Tume ya Uchaguzi imetangaza nafasi hizo kwa maana yenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe watano kwa kila mtaa. Sisi wa Chama cha Mapinduzi tumesimamisha wagombea wote hao, wenye viti 6 kwenye kata hii ya Tandale, wajumbe watano kwa kila mtaa, na tumefanya hivyo katika wilaya nzima ya Kinondoni, lakini tumefanya hivyo pia mkoa mzima wa Dar es Salaam. Hakuna nafasi hata moja ambayo Chama cha Mapinduzi hakikusimamisha wagombea. Tumefanya hivyo nchi nzima kwa maana ya mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Hakuna sehemu hata moja katika nchi hii Chama cha Mapinduzi hakijasimamisha wagombea. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama madhubuti kuliko vyama vingine. Vipo vyama vya siasa tunaviita vyama vya upinzani. Kuna maeneo wamesimamisha wenye viti hawana wajumbe. Kuna maeneo wamesimamisha wajumbe hawana wenye viti. Maana yake vyama hivyo havijakuwa kamili. Kuwapa dhamana watu wa namna hiyo ni tatizo. Lakini tumeona pia magomvi mbalimbali katika baadhi ya vyama vya upinzani. Ina maana wenyewe kwa wenyewe hawaaminiani. Kutoa kura yako kuwapa wapinzani ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Niwaombe sana wananchi wa hapa Mkunduge, wa hapa Tandale, tusifanye makosa tarehe 27. Twende tukawachague viongozi wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutatua na kusikiliza kero ambazo zinatukabili katika mitaa yetu. CCM oye! Nyinyi ni mashahidi jinsi ya Chama cha Mapinduzi kilivyoiongoza nchi hii tangu tumepata uhuru hadi hivi sasa. Nchi imeendelea kuwa na amani na utulivu, lakini maendeleo yamekuwa yakipatikana kila kukicha. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alichukua urais baada ya kipenzi chetu John Pombe Magufuli kufariki mwaka 2021. Wakati anachukua madaraka Mama Samia alikutana na miradi mikubwa mno ambayo Rais Magufuli alipanga kuitekeleza. Na wakati huo anaichukua, mingine ilikuwa haijafika hata 20%. Leo Mama Samia miradi hiyo mikubwa yote imekamilika na mingine iko katika hatua za mwisho za kukamilika. Ni jinsi gani mama yetu rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka hii minne mambo makubwa ameyafanya katika nchi hii. Leo Mama Samia anatuletea wagombea wake wenye viti na wajumbe wa serikali za mitaa, anaomba tuwachague. Hivi kweli sisi wananchi, kwa mambo mazuri ambayo amefanya rais wetu, tutashindwa kweli kuwachagua viongozi wake anaowataka kwenye ngazi za mitaa? Lazima tuwachague kwa sababu hao ndio watakaofanya kazi na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka Mama Samia amechukua nchi akiwa na miradi mikubwa, lakini tukiwa na mfumuko mkubwa sana wa bei. Bidhaa zilipanda bei sana kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine, lakini kwa sababu pia ya lile janga la corona. Lakini mama ameshusha upandaji wa gharama za maisha kwa kutoa takribani bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kufidia mafuta ambayo yanatumika kwenye vyombo vya moto ili bei zisipande. Ameweza kudhibiti hilo na vyakula kwetu vimebakia kwenye bei ambayo mwananchi yoyote anaweza kununua. Yapo mambo mengi ambayo ameyafanya rais wetu, tena mazuri. Ameendelea kudumisha amani ya nchi hii, lakini ameweka mahusiano mazuri baina ya Tanzania na mataifa ya kigeni, lakini Tanzania na vyombo vya fedha vya kidunia ambavyo kwa sasa vyote vinatusaidia kwa ajili ya kukabiliana na miradi ambayo Mama Samia ameikuta na ile ambayo ameianzisha. Diwani alizungumza, yapo mengi yamefanyika Tandale, lakini yapo mengi yamefanyika kwenye manispaa ya Kinondoni, yapo mengi yamefanyika Tanzania. Ni kwa sababu ya rais wetu kipenzi chetu, kazi kubwa ameifanya. Ndugu zangu wana Tandale, niwaombe sana sana sana, wagombea wetu kwenye mitaa yetu ni watu ambao mnawafahamu, ni watu ambao tunaishi nao. Chama cha Mapinduzi kimewapima na hatimaye kuwateua kugombea nafasi hii. Ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba wagombea wetu wanaweza kufanya kazi ya kuwahudumia wananchi. Kwa mazuri ambayo amefanywa na rais wetu, kwa mazuri ambayo yamefanywa na chama chetu, tunaomba ridhaa yenu ili wagombea wetu hao waweze kupata kura nyingi za kishindo tarehe 27 mwezi huu wakati wa uchaguzi utakapofika. Tunaomba kura zenu ili tuzidi kupata maendeleo katika maeneo yetu. Wamesema waliotangulia, Mkunduge ya wakati ule sio ya sasa, na mabadiliko yanakuja kila baada ya muda. Tutaendelea kunufaika tutakapowachagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hivyo niwaombe sana, tarehe 27 tusifanye makosa. Kwa sababu ya muda, niombe niwatambulishe kwenu wale wote wanaogombea nafasi katika kata hii ya Tandale kwa maana ya mitaa yote sita, na nitawaita hapa mmoja mmoja kwa maana mwenyekiti na timu yake ili waombe kura, na baadaye tutaendelea kuzungumza, na mwisho kabisa tutamwita mgombea wetu anayetoka hapa Mkunduge ili naye aje aombe kura. CCM oye! Nichukue nafasi hii kumwita mwenyekiti katika mtaa huu wa Mkunduge. Yeye mwenyekiti wetu wa Mkunduge pamoja na wajumbe wake wote, ndugu yangu Saidi Mrisho, tafadhali njooni hapa juu. CCM oye! Mkunduge safi! Asanteni sana hamasa, asante hamasa. Naomba tuendelee. Ndugu zangu wananchi wa Tandale, hususani mtaa huu wa Mkunduge, mgombea wetu ambaye ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi baada ya vipimo vyote, Saidi Mrisho ndio ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya uwenyekiti mtaa huu wa Mkunduge. Saidi ni mchapakazi, mvumilivu, mpenda watu, hana mbambamba, hajarogwa wala hana baya. Tunamwombea kura.
Hamasa, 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 asanteni. Tunamwombea kura yeye Saidi Mrisho pamoja na wajumbe wake watano, wote wamekamilika. Naomba kabla sijamkabidhi maiki Saidi azungumze, kwanza tuwatambulishe wajumbe. Hamasa, tutulie kidogo, tutulie kidogo, muda na kwenda tumalize jambo letu. Niwatambulishe wajumbe wa serikali ya mtaa wanaogombea ambao kwa pamoja watafanya kazi na ndugu yetu Saidi Mrisho. Naomba mmoja mmoja atajitambulisha na baadaye Saidi atapata nafasi ya kuzungumza. Kwa naomba utulivu ili tuwasikie. Tuanze na ndugu yangu hapa.
CCM oye! Viva vijana, viva! Aruta! Kwa majina anaitwa Ali Hashim Katanda, ni mgombea nafasi ya ujumbe wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mkunduge. Napenda kuomba kura zenu ifikapo tarehe 27. Mimi Ali Katanda na mwenyekiti wangu Saidi Mrisho pamoja na wajumbe wenzangu wote. CCM oye!
Asante ndugu Saidi. Dada yangu.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Ramadhani Msavura aka Mrs. Kapera. Nimesimama hapa kwa heshima na taadhima. Wananchi wa kwa Mkunduge nimewapenda sana. Kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mwezi wa 11 msifanye makosa, tupigieni kura wapenzi wenu, wafurukutwa wenu.
Asante dada yangu.
CCM oye! Mama Samia safi! Mama Samia safi! Wana Mkunduge mmependeza sana. Nimefurahi kuwaona. Mmetisha. Kwa majina naitwa Rehema Juma Kimwaga, ni mkazi wa Mkunduge hii. Nagombea nafasi ya ujumbe viti maalum. Naomba kura zenu wa mama, wa baba, kina kaka, vijana wenzangu, wa mama wenzangu, naomba msituangushe. Tunaomba kura zenu, mimi pamoja na mwenyekiti wangu na jopo letu lote, tunaomba kura jamani.
Asante, mmemwona.
CCM oye! CCM oye! Ndugu wananchi, nawaombeni tarehe 27 kwa upendo wenu, mimi Grace Rugayana nikiwa na mwenyekiti wangu Saidi na wajumbe wenzangu, naombeni mtupe kura zenu wote kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante, asante. Tuendelee na mjumbe mwingine.
CCM oye! Mkunduge oye! Kwa jina naitwa Swedi Mohamed Sefu, nadhani wengi mnanifahamu. Tarehe 27 msifanye makosa, mtuchague. Nagombea ujumbe wa serikali ya mtaa Mkunduge pamoja na wajumbe wenzangu na mwenyekiti wangu Saidi Mrisho. Tunaomba mtuchague, mtupe kura kwa wingi. CCM oye!
Asante. CCM oye! Mmeiona timu yetu eh? Tuna mwenyekiti na wajumbe watano wapo tayari kuwatumikia. Nataka nichukue nafasi hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Gilly Bonny Online TV.